E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Cast Media, karibu sana na siku ya leo tuko naye Echo 254, mzee wa kibabe huyu tumemvamia baada ya kuwa ametrend sana siku za hivi karibuni.
Yeah.
Mambo vipi kibabe?
Safi kabisa. Msijifanye sana mnanijua, hamjanijua, sipo hivyo mnavyonijua.
Nakuaje?
Ukinipanda siwezi kujua, ukinizingua na kufanya kitu najua. Safi kabisa.
Uko fiti?
Niko poa?
Tumezama mjengoni hapa na mida ya usiku, lakini tumesema kama vipi tuje, manake hivi sasa wewe ndio unaongelea kwa mitandao ya kijamii na story kwamba umeweza kuachana na mpenzi wako ambaye wengi wanamjua mitandaoni ni Sophy Ron. Kwanza tukianza kabisa, ni kweli mmeachana ama ni mambo ya mitandao?
Ni kweli? Kweli kabisa. 100%.
Tuelezee sababu ambacho kimepelekea mpaka nyinyi wawili kuamua kuachana.
Tulishindwana tu tukaachana.
Mnashindana vipi sasa?
Kwani si unajua watu hukaa na wakashindwana na wakaachana. So tulishindwana tu kitabia, kukosa kuelewana, ndio hivyo.
Labda nyinyi wawili mlikuwa mna date kama ile dating normal ama mlikuwa mmefika hatua kwamba mmeoana, mmefunga ndoa na vitu kama hivyo?
Tulioana haswa. Tulioana kabisa.
Unasema kwamba umepiga mtu talaka tatu ama imekuwaje?
Hizo siwezi ongelea, lakini hapa na haina haja niongelee.
Kwa nini sio?
Lakini sasa nimjue tu kwamba tushachana. Nikisema tushachana kila kitu yani kila kitu kiko wazi kabisa.
Kwa kila mmoja anaendelea maisha yake.
Kila mmoja na maisha yake.
Na sasa tumeona mtandaoni pia una trend na kwamba uko na mwanamke mwingine. Labda utuelezee yule ni mpenzi wako mpya ama ni nani?
Ya, ni mpenzi wangu mpya na pia ni mke wangu mtarajiwa.
Mke tena?
Si ndio?
Uko resi?
Sio mambo ya resi bwana. Unajua sijazoea kukaa peke yangu. Ya, nilikuwa na Sophie akanizoesha kuwa niko na yeye, alafu baada ya kuwa tumeachana. So siwezi kuwa mpweke. Yani mimi sijazoea maisha kuwa nikae peke yangu. Mimi nimezoea bana, nafuliwa, napikiwa. Sasa mambo ya kuwa sijui, yani hivyo tu kabisa.
Lakini wengi wanakubali couple yako na Sophie, wanasema mnaendana sana. Vipi hamwezi kusuluhisha labda mkarudiana pamoja?
Au wengi mimi siwajui, isipokuwa tu najua kuna moyo wangu mimi ni kitu gani unapenda. Basi so kama hao wanakubali, lakini mimi moyo wangu hujakubali, ndio hivyo, mimi nafuata moyo wangu kabisa.
Na labda akirudi sasa hivi aseme basi mimi maybe nilikosea ama ulinikosea lakini nimeamua kusamehe, tugange yajayo. Uko tayari?
Nimesema saizi niko na mtu mwingine, hata hapo alipojua tu niko na mtu mwingine, ndio hivyo.
Lakini si dini inaruhusu.
Dini inaruhusu, lakini sasa endapo kama mwenye ambaye amemwachia cheo akampa cheo cha kuwa yeye ndo bibi mkubwa, akimruhusu sawa, akikataa ndio hivyo.
Umesema kwamba sasa una mpenzi mpya. Labda utuelezee kabla ya kuwa kwenye mahusiano na mtu, unaangalia vigezo gani kwa mwanamke alafu ndio uamue kuwa naye?
Cha kwanza ni discipline, cha pili ni lazima awe mali safi, mrembo. Cha tatu ni masikizano ya kuwa ni mtu mwenye ambaye ananisikiliza. Chengine pia ni mtu mwenye ambaye anajituma sana. Yeah, mtu mwenye future. Mtu mwenye ambaye yani si mtu mwenye yuko yuko tu, ni mtu mwenye ambaye anajielewa. Yeah.
Labda huu mpya tunajua Sophy Ron ni content creator. Huu mpya labda ana kazi gani?
Jamani, nyinyi si jana tu nimeona mkimhoji, sasa mnakuja tena mnaniuliza na kazi gani?
Tunakuuliza kwa sababu mimi ninamuona kwenye mitandao. Captain ndo alimoja, lakini mimi namuona kwenye mitandao na nilikuwa na video imepostiwa.
Ni sawa, acha tu nikujibu. Kazi yake ni kunichunga, kazi yake ni kunifanya niwe happy kila mara, kazi yake ni kunipetipeti, yani hakikisha tu nina amani kwenye roho yangu. Yeah.
Labda mlikutana wapi na ikawaje mpaka sasa mko pamoja? Yaani mlikutana wapi na sasa mmedate kwa muda gani in short?
Tumekutana tu Mombasa hii na tuna mwezi sasa hivi. Yeah. Ambao naweza sema huo mwezi nimekuwa tu nikimchunguza, nikimwangalia. Then ikafika time ya kuwa ndo nimchukue, ndo nikamchukua sasa. Yeah.
Na labda uongozi unasemaje kuhusiana na hili? Labda baada ya kuachana na Sophie na kuamua kuwa na huyu mpya, labda uongozi umeridhia ama uongozi wakubwa?
Uongozi wa? Kuna maisha yangu na kuna uongozi. Wale wanaongoza mziki wangu, hawaongozi maisha yangu. Hawaongozi moyo wangu nataka nini.
Lakini ukumbuke wale wewe ndio biashara yao. Kwa hiyo lazima
Yeah. Muhimu tu ni kuwa nimechagua mtu mwenye ambaye wanajua huyu ni perfect na ni mtu mwenye ambaye, yani kiufupi tu bora tu ajue tu kuwa huyu ni perfect, ni mtu mwenye ambaye anampa Echo furaha, kwa sababu uongozi wangu pia waga wanahakikisha kuwa Echo ili afanye kitu kizuri ni lazima kuwe na amani, akuwe sawa, ndo hata akiingia studio ama akienda mahali popote anafanya kile kitu ambacho kinahitajika. So if wakiona nina mtu mwenye ambaye ananipa hiyo amani, ananipa kila kitu na mimi mwenyewe nimemkubali, waga hawezi pinga, kwa sababu uongozi wangu ni wahakikishe kuwa niko happy kila mara, hivyo tu. Yeah.
Labda huyu wa sasa ambaye umesema kwamba wewe ndio umemridhia, hujali uongozi wala nini, lakini mwisho wa siku anaangalia kwamba wewe kama uko happy fresh tu. Labda kwa huyu mpya, unadhani vitu gani ako navyo special ambavyo amemshinda Sophy Ron?
Siwezi shindanisha mtu. Sophy Ron ni Sophy Ron na huyu ni huyu. Moyo wangu saizi uko kwa huyu basi, lakini siwezi nikasema kuwa wana vigezo gani.
Au
Sophie ni Sophie, atabaki kuwa Sophie na yeye ni yeye, so kila mmoja acheze pati yake. Yeah. But kuwalinganisha hiyo siwezi walinganisha, mmoja atalinganisha linganishe, but Sophie ni Sophie, Ryan ni Ryan basi.
wale ambao wanasema kwamba unaifanya hivi kwa sababu labda ni kiki na kuna kazi ambazo zinakuja, kwa hiyo mnatengeneza mazingira kwamba muweze kuongelewa. Je, ni ukweli ama?
Sasa kazi gani? Mimi nilishaachia tayari kazi juzi tu inaitwa Watu Wache. Watu wafike pale wakasikilize ngoma. Hakuna kazi ambayo inakuja. Yeah, so hakuna kiki yoyote kiufupi. Ngoma nilishaachia inaitwa Watu Wache. But hakuna kiki hata ya kuwa kuna kazi inakuja. Kazi gani? Hakuna kazi nyingine. Waende tu pale YouTube pale Boomplay, Audiomack, Spotify wakasikilize ngoma, wanipe support yao, hivyo tu.
Watu wanasema nyinyi wasanii ni wajanja wajanja sana. Mnaanzisha mahusiano mnaacha na mnawachezea sana wadada huku nje. Ukiingia mitaani huko utasikia mara alikuwa na huyu, mara alikuwa na huyu. Vipi vitu kama hivyo, unadhani kama vinakuharibia kwenye mziki wako?
Sio kweli, hakuna cha mambo ya sijui wasanii ni wajanja. Kila mmoja ni mjanja. Alafu tukizungumzia msanii, naweza sema kila mtu ni msanii. Ushaona? Kwa sababu msanii ni mtu mwenye ambaye waga ni creative. Na katika ulimwengu mimi naamini kila mtu waga ni creative. Wewe unaweza ukapanga kitu chako, kila mmoja na ujanja wake. Alafu mali ya kuwa sijui tunachezea wasichana, hizo ni vitu watu wanaongeaga, lakini kwani msanii anaga moyo? Msanii pia ana moyo wa kupenda mtu. So
Kwa sababu nyinyi mnajulikana sana, sasa mna take advantage kwamba labda unaweza pata mdada labda anakupenda, lakini sasa wewe kwa sababu labda kwa sababu wanakuja wengi. Sasa mnasemekana DM zenu nyinyi waga hazipoi. Kwanza ni ukweli kwamba DM hazipoi ama?
ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida. Wewe ukiwa celeb hivi ni vitu vya kawaida, lakini inategemea wewe unataka nini kwa maisha yako.
Inasemekana umevunja sana mioyo ya wasichana wengi.
Inasemekana, lakini mimi mwenyewe sijui. Na hata wasichana wengi wenyewe siwajui ni akina nani. So acha isemekane tu.
Okay.
Kabisa, so acha isemekane, ikisemekana ikishindikana itaachwa hivyo hivyo. Kabisa.
Sasa tumeona pia video pale ikina trend mtandaoni kwa na Boss Chunara akiwa anamkandia sana Sophie. Na ni mtu ambaye kitambo alikuwa karibu na Sophie, na imani huenda wakawa bado wana ukaribu ama wakawa umepungua. Labda kuona marafiki wa Sophie wana support huyu mchumba wako mpya ama mpenzi wako mpya, kwako unaichukuliaje?
Kimimi siwezi shabikia hiyo kitu kwa sababu mimi na Sophy Ron tulipendana tukashindwana wenyewe, na siwezi ruhusu mtu tu amuongelee vibaya. Mwanzo kile kitu mwanzo mimi kiliniudhi kiufupi. Yaani ile kiukweli kiliniudhi kwa sababu siwezi taka mtu aongelewe kwa ubaya. Mimi mwenyewe siwezi nikamuongelea vibaya Sophie mahali popote. Ushaona? Mimi na yeye tulidate, tukafika wakati tukaoana mimi na yeye, tukashindwana mimi na yeye. Lakini kumbuka kwamba kila binadamu ana mapungufu yake. Ushaona? Na ni vitu vya kawaida tu. So siwezi nikamuongelea kwa ubaya. Mimi naamini kuwa baada ya mapenzi kuna urafiki. Sisi sote ni binadamu, tunaweza kukutana mahali tukasaidiana. Naweza nikapungukiwa na kitu nikamuhitaji. So haina haja nimuongelee kwa ubaya. Yoyote mwenye ambaye anamuongelea kwa ubaya ajue mimi sijapenda na sipendi, na hakuna mahali popote kwenye nitai kumuongelea vibaya. Yeah, kwa sababu ni mtu mwenye tumesaidiana na mambo mengi. Hivyo tu siwezi nikamuongelea kwa ubaya. So hiyo mtu yoyote mwenye ambaye anamuongelea vibaya Sophie, mimi sipendi, japokuwa nina mambo yangu, lakini siwezi nikamuongelea kwa ubaya. Yeah.
Watu wanasema since umepatana na Sophie ndio ulikuwa nini? Ulikuwa uko vizuri, unasikika, lakini alivyokuja nikambe kuna nuru fulani iliongezeka. Unaona? Na wengi wanasema labda ungeendelea kuwa naye, labda Echo angefika kimataifa zaidi. Labda Hukufikiria kwamba labda huyu mtu nikiachana naye labda ama labda nikiendelea kuwa naye labda inaweza kuwa nyota zimeendana na tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, ama uliangalia mapenzi? Kwa sababu kuna wale wasanii ambao wanasema wakidate wanaangalia mtu ambaye kidogo wako compatible in terms of hata kama ni biashara mnaweza mkafanya. Maana wewe ni msanii, Sophie ni content creator, mkija pamoja mnakuwa na ile kitu kikubwa zaidi ambapo pia kinaweza kuwasaidia kwenye maisha yenu apart from mapenzi. Labda hukuangalia hilo kwamba labda huu Sophie nikiendelea kuwa naye mnaweza kusaidiana kiurahisi na mkapata kazi kubwa zaidi kuliko kuwa na mtu ambaye kwa sasa ambaye labda hata labda kama ni sijui ile umesema sio ana kazi gani, lakini mtu ambaye nikimlinganisha na Sophie kivyangu mimi naweza kusema labda Sophie yuko mahali ambapo labda huwa sasa hayupo.
Mimi naweza sema kuwa mimi kuwa na Sophie nilikuwa naye kwa sababu kuwa tulikuwa tunapendana. Ni mtu mwenye ambaye tulikuwa tunasikizana, mtu mwenye ambaye tulikuwa tunaheshimiana. Mambo mengine ya sijui nyota zetu au si kitu cha mimi nilikuwa naangalia ya kuwa huyu sijui nyota yangu na yake. No, na mimi naamini kwamba kila kitu ni Mungu ndo ambaye waga anakifanikisha. So mpaka sasa hivi mimi naamini still bado nikizidi kumuomba Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu wakiendelea kunisupport, still nitafika pale mahali kwenye ambako nahitajika kufika. Yeah.
Labda tukiingia kwenye muziki wako sasa, tumeona umetoa kazi mpya na inafanya vizuri na wengi wanasema Echo umekonka Mombasa vizuri kabisa, lakini wanauliza je, soko la Nairobi, soko labda la East Africa, mipango ni
Mipango ipo. Kikubwa tu ni kuwa wasubirie. Nishafanya collab na wasanii wakubwa wakubwa huko, bado tu nianze kurelease ngoma. Yeah, lakini mipango ipo, yani kiufupi tu ni wazidi kuniombea, wazidi kunisupport, kila kitu kitafanyika. Yeah, kabisa. Yani mpaka sasa hivi mpaka nimepata show ya kwenda Qatar, Doha huko ni kwa sababu ya support yao. Yeah. Na mimi naamini kuwa mbali si Qatar tu, kila mahali nitafika kwa sababu tu ya support yao. Kikubwa tu wazidi kunisupport. Hiyo ndio kitu ambayo itazidi kunipa moyo na kuzidi kuniinua. Lakini kuhusu sijui tuseme Nairobi, si ndo Kenya yetu hiyo, kwa sababu Mombasa, Nairobi hiyo ni Kenya. Yaani kifupi mimi mwanamuziki kutoka wapi? Kutoka Kenya. Hapa ni dakika 0 tu. Ni mimi mwenyewe tu bidii yangu na support yao. Kila mahali nitakonga. Yeah.
collab yako na Chino mpaka sasa haijatoka. Na nikikutana mara tulifanya interview mara mwisho tukiwa pale kubwa studio, nikakuuliza kuna time tuliona na Chino mko studio pamoja, mkasema kwamba kuna kitu kinakuja, mpaka sasa tujakiona. Vipi collab yako na Chino imefikia wapi?
Kuhusu collab itatoka, lakini still bado nilitaka watu wajue uwezo wangu kwanza ni gani. Yeah. Yaani nahitaji kwanza wajue kwanza uwezo wangu ni upi kwanza, naweza nikafanya kitu gani. But kuhusu hizo collab mipangilio ipo, kila kitu kitafanyika. Yeah.
Sasa tukimalizia kabisa basi, labda ujumbe wako kwa mashabiki zako tukifunga kabisa.
Asanteni sana, nawapenda sana. Mufike YouTube pale. Sina mengi yani kifupi, mfike tu YouTube pale, kuna ngoma mpya niliachia juzi tu inaitwa Watu Wache, mfike muisikilize, mcomment. Mkicomment itakuwa vizuri sana ili mniambie kwamba hii ngoma ipoje, ili ndo nijue, ili kunipa ule moyo yani wa kujua kuwa nimefanya kitu kizuri. Ni lazima ucomment, ulike na kushare pia kwa wengine. Chengine ni kuwa tukubali matokeo bwana. Huyu ndo shemegi yenu mpya, ndo hivyo.
Sophie, bye bye.
It is what it is. Sitaki kuongelea mambo mengi, mambo ya Sophie bye bye yote utaanza kuniletea unafiki sasa. Sitaki kumuongelee.
Sasa sisi tumeshukuru sana bye.
Pamoja sana.
Sawa.